Tumeona tuongelee pia kuhusiana na bandari yetu. Kwa nini tofahamu zilikuwa wapi? Kwa hiyo unakuta sintofahamu maeneo pale ya Kigogo Fresh walikuwa wanaulizia kuhusiana na miaka 100. Miaka 100 haipo. Huu mkataba bado haujasema miaka kwa sababu kuna mikataba mingine midogo midogo hasa katika zile berth au magati au geti 0 mpaka 7 ambazo ndizo zitakazokuwa zikitumiwa na ndio hizo zitakazokuwa zinafunga mikataba kati ya Tanzania na wenzetu wa Dubai. Sasa wakati ule utakuwa na mikataba midogo midogo, mtu akija kaanza kusema naenda kwenye gati namba 1, gati namba 1 nitakuwa nafanya biashara gani? Nitafanya 1 2 3. Tukishakubaliana, tukaelewana, tunafunga mkataba wa gati namba 1. Tutakwenda namba 2, namba 3 mpaka namba 7. Hiyo yote kuja kukubaliana ndio tutakwenda kwenye mkataba sasa, na hiyo mikataba midogo midogo ndio itakayosema kwamba itakuwa ni miaka mingapi. Lakini ndugu zangu, tukumbuke kwamba sasa hivi biashara ya bandari ndio inafungua uchumi. Na biashara hizi wenzetu wanachokiangalia ni kutoka kwenda kwenye end to end. End to end manake natoa mimi mizigo naipokea. Hatuwezi kukaa tu tukasema watu tuleteni mizigo. Niko hapa na ngoja mizigo, lakini pia naifuata kule ilipo. Mizigo kama iko Mwanza nitaifuata. Mizigo kama iko Bukoba nitaifuata. Mizigo kama iko Tabora nitaifuata, ambapo natoka hapa kwenye bahari na naenda kwenye dry port ambazo ndio zile tunazosema bandari kavu. Bandari kavu zetu zile. Kwa hiyo tunapotoka hapa na kwenda kule kwenye bandari kavu, manake tunaendelea kuleta biashara. Lakini kuna shoroba, corridors ambazo na zenyewe zinafanya biashara kama hii corridor ile Lobito, corridor ya Beira, corridor ambayo iko Mombasa, corridor ya Dar es Salaam. Zote hizi zinafanya kazi tunayoifanya sisi, ambayo na sisi tunataka kwenda huko. Tukinyamaza wenzetu watachukua kule. Tumejenga SGR kwa hela nyingi sana. SGR itaweza kufanya kazi vizuri ikiwa itaenda kwenye hizo shoroba za kuhakikisha kwamba tunachukua mizigo inaletwa hapa, inatoka hapa inakwenda kule, ambayo itatumia barabara, itatumia na reli zetu, na ikiwezekana pia itatumia na anga, kwa sababu kuna perishable goods, mazao kama parachichi au mazao kama nyanya, mazao kama maua, yale yanahitaji kusafirishwa, lakini haitumii ndege, kwa sababu haitumii meli. Lakini kuna vitu vingine, nyama. Nyama kama vile ukienda pale ikachinjwa zikawekwa kwenye mabarafu, majokofu, zitaletwa kwa kupitia kwenye reli. Lakini na ndege pia kwa zile ambazo zinaona kwamba kuna mambo ambayo ya kupitia kwenye upande wa ndege. Sasa zote hizo ni miundombinu ambayo itakayotumika kufungua lango hili na kupeleka hii mizizi na njia ambazo zinaenda kule kwenye maeneo mengine. Sasa wenzetu pia na wenyewe katika korido hizo wana hizo biashara. Kwa lazima na sisi tuchangamke, kwa sababu tukiacha wenzetu watafanya. Ndio nilikuwa natoa mfano hapo. Nishaenda kumtafuta mchumba, nishaenda kule kutoa mahari, katokea mwingine naye kibosi ile mwingine anaenda kusema mimi ninazo nyingi zaidi. Nenda kule naye anapeperusha bendera yake na kwenye maeneo anasema na mimi pia nataka. Sisi tumesema naye kashaamua ku binafsisha bandari zake zote. Kwa hiyo tuone ushindani ulio mkubwa. Dhamira ya serikali ni nzuri. Dhamira ya serikali iko dhati kabisa kuhakikisha inasaidia Watanzania wake pamoja na Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Hana lingine la kwake, ni jinsi alivyoleta miradi mingine yote tuliona kwa kipindi cha miaka miwili. Miradi mikubwa, fedha kubwa, zote amezimimina kwenye nchi hii. Hajazipeleka pengine popote. Na hii pia ya mradi wa bandari ni hivyo hivyo. Atatuletea mambo makubwa mazuri na nchi yetu ili iweze kuendelea. Leo wakisema kuna nchi kama Beira kule tunaona kwamba ni ndo majuu. Wakisema nchi zingine zote South Africa na nini tunasema ni majuu. Kwa nini siwe Tanzania ndio ikawe majuu? Tukae pale ambapo watu hawajaelewa watapewa elimu. Na sisi tumeahidi kwamba Chama cha Mapinduzi na serikali yake itatoa elimu ili wananchi waulize maswali yote mpaka ile la mwisho ambao wanakuwa hawana uhakika nalo. Sisi tuwajibu ili tuweze kuendelea kusonga mbele kwa manufaa ya nchi yetu, kwa manufaa ya Watanzania wote. Asanteni sana. Maeneo yenu ya biashara, kupakiza kwenye maeneo ya biashara na kuleta katika maeneo mengine ambayo yanatakiwa kupelekwa nje ya nchi. Mimi naomba kuweni na imani na serikali yenu, kwa sababu inaenda kufanya mambo ambayo yatatunyanyua sisi kiuchumi. Jamani, uweze wewe kutambulika. Mtu asikuambie tu maneno, lakini akupe njia ya kufanya nini, ya kuweza kujiondoa katika umaskini na kwenda katika uchumi wa kati na baadaye kwenda kwenye uchumi ulio wa juu zaidi. Sawa? Kwa hiyo hayo tutaendelea kuambia. Temu yuko hapa? Temu. Mtaalamu wangu simuone, naona kidogo yuko mbali. Hivyo basi mimi naenda kuambia kwamba tutarudi tena kuongea na nyinyi. Endeleeni kwa imani